الرحمن الرحيم. بمحمد دامت لنا الأفراح وقلوبنا في ذكره ترتاح. ألا يا رسول الله قلبي مهيم ونفسي بكت في وجهك المتلمع. حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Na watukufu wa Islam, muridi wapenzi na mashabiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niwakaribishe katika hadhara hii, katika zewea hii ya shekhe wetu, mlezi wetu almarhum Sheikh Hamdan ibn Eid al-Qadiri ambaye ametutoka wiki mbili zilizopita, lakini nyinyi mashahidi tunaambiwa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya, katu msiseme wale ambao maisha yao wamepigania dini ya Allah wakafa katika kupigania dini ya Allah, wale sio maiti bali wako hai. Na sehemu nyingine wakasema nyinyi hamjui, na sehemu nyingine kwamba uko walipo wanapata riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mashahidi hadhara hii, yeye hayupo kiwiliwili, lakini kiroho tuko naye, na ndio maana mambo hayajabadilika kuwepo kwake na kutokuwepo kwake. Basi niwakaribishe wote, nitambue uwepo wa mashekhe mbalimbali. Kwanza nitambue uwepo wa mashemeji zangu Hassan na Hussein. Hawa ushemeji wetu unafika huu mwaka wa 10, lakini hawajafunga ndoa bado, lakini bado Allah atajalia inshallah. Karibuni sana. Lakini nitambue uwepo wa Sheikh Abdurrahman Kizungu, Sheikh Zahrani Mamba, Sheikh Wakata ya Buza, lakini naye Sheikh Uthmani Singa Uthman, yeye amekuja hapa mara kadhaa na alikuwa kipenzi cha Sheikh Hamdani. Lakini nitambue uwepo wa Sheikh Ali Kitengo ambaye atakuja kutupa maneno muda si mrefu. Nitambue ugeni kutoka Zanzibar kwa Said Habib Umar Qullatain, Said Ali Mwinyi ambaye alituburudisha na mlango mmoja wa manaqib tukaburudika sana. Lakini nitambue uwepo wa Sheikh Abdul Satari, huyu anamwakilisha Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania Taifa. Lakini pia ninaye Sheikh Masudi Ngonyo, yeye ni mudiru wa Nurul Huda pale Temeke Mikoroshini, ndio.